Ya mbio za Safari Rally ya WRC nchini Kenya yameanza rasmi hii leo kwa la Super Spectre huko Kasarani lililochukua umbali wa kilomita 4.84 kabla ya kushuka hadi huko Service Park Naivasha kwa maonyesho ya siku tatu. Hifadhi ya huduma iko katika taasisi ya mafunzo ya utafiti wa wanyamapori ya Kenya na inatumika kama kitovu cha mashindano hayo. Hata hivyo, timu ya urekebishaji magari yao ya kufanya matengenezo muhimu kwa usaidizi wa makanika waliojitolea itakuwepo. Mkutano huo ambao ni mashindano ya hadhara huchukua njia mbalimbali mjini Naivasha ambazo ni Malewa, Lolidia, Elementaita na Soysambu.
This iconic showpiece has quickly risen from to its full potential as a present and future global elite sporting event. In particular, after nearly 2 decades, reminds us of a special Easter message, the possibility of radical revival for our fortunes, the spectacular return of Kenya to the global motorsport stage, and the gift of the opportunity to showcase to the world the unique scenic beauty and touristic diversity. And this year, we expect to do it even better and reach 100 million viewers around the world. Along with the universal excitement with which this rally is charged, we must recognize the other beneficial economic effects that accrues as a consequence of events of this magnitude. The surge in the numbers of visitors to our country and to the venues intensify media coverage of our country's attractiveness, and the global attention generated by WRC provides a definite and major boost to our economy, boosting incomes for local businesses, increasing direct and indirect jobs, attracting local and foreign investment in tourism, catering, and accommodation infrastructure, facilities, and services, thereby injecting billions of shillings into our economy in keeping with our bottom-up economic transformation agenda. For the people of Kenya, WRC Safari Rally is a truly special Easter holiday gift to millions of families and other groups to bond over a thrilling spectacle. For millions of people across the globe, the rally is a captivating showpiece where human skill and endurance, together with the epitome of rugged automotive technology, are put to test on the daunting terrain of Naivasha's glorious landscape.
Kwingineko, muungano wa madaktari KMPDU umepuuzilia mbali kauli ya mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru kuwa serikali za kaunti zitawachukulia madaktari hao wanaosusia kazi au kushiriki mgomo hatua za kisheria. Kwenye maandamano huko Mombasa hii leo, madaktari hao wamesisitiza mgomo wao ni halali na sharti matakwa yao yatekelezwe kulingana na makubaliano yao ambapo ni makubaliano ya mwaka 2017. Hata hivyo, katibu mkuu wa muungano wa huko Mombasa, Daktari Ghalib Salim, amewataka madaktari wengine kususia na kuungana nao katika maandamano na kutetea maslahi yao katika ngazi za kaunti.
Kitu cha kwanza, wao wenyewe magavana, they have taken an oath. First of all, they have taken an oath to safeguard the lives and the people of this country. One. Two, they cannot tell us that to go each and every county to have our different CBA signed. We have one CBA ambayo kwamba imekuwa signed, ambayo kwamba iko legal right now, ambayo kwamba kutoka 2017 to 2021. Kama yeye mwenyewe governor ameambiwa aregeshe madaktari wake na amepewa court orders, why can't they even follow the court orders? We have court orders in Mombasa to this governor. We have court orders in Kirinyaga to herself, that is to reinstate all doctors ambao kwamba aliwafuta. Kwa nini hataki kuwaregesha? Is she above the law? No. Kwa nini anatutishia sisi? Sisi hatuwezi kurudi kuwasikiliza wao. If they really want us to go back to work, they really need to heed our grievances, our 19 demands. They need to heed them all. And we are not going to back down until all our demands are met.
Kwingineko, waziri wa usalama Kithure Kindiki amesema kuwa maafisa 460 zaidi wa akiba watatumwa katika kaunti ya Turkana ili kupiga jeki juhudi za usalama na kukabiliana na wavamizi Waziri Kindiki alibainisha kuwa hali ya usalama katika kaunti ya Turkana imeimarika sana tangu kuanzishwa kwa operesheni ya Maliza Uhalifu mwaka mmoja uliopita.
I've been here to review the situation, the security situation here. As you're aware, there is an ongoing operation to deal with the security challenges, especially banditry and livestock rustling in northern Rift Valley, including Turkana County. We have made some progress, but we still have challenges which we met this morning to address. As you're aware, last year we did give money to train, equip, and deploy additional NPRs for Turkana. But having assessed the situation, we are of the view that we need to increase the number of NPRs for Turkana County. Are not yet operational. We already operationalized Lokichogio sub-county, and now we are finalizing the operationalization of Suguta, Arror, and Lokiriama, and I'll be back hopefully in the next 1-2 weeks.
Kwingineko, waziri mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amezua wasiwasi kuhusu ukosefu wa ufanisi katika afisi za serikali na wizara mbalimbali. Hata hivyo, Mudavadi amepinga utoaji wa polepole wa huduma za umma kwa Wakenya kutokana na uzembe alioutaja na ulegevu na ambapo bado vikiathirika katika usimamizi ambao alisema kwamba hali ambayo inalemaza shughuli za utoaji wa huduma katika sekta mbalimbali. Hata hivyo, amesema ni jambo ambalo linapunguza kasi na kukwamisha utoaji wa huduma hizo muhimu kwa Wakenya. Akizungumza katika mkutano wa kimaendeleo nchini hii leo, amesema kuwa wizara nyingi hazijaafikiana kutoa huduma kwa Wakenya na utoaji wa huduma hizo ni hafifu mno, kwani hapo ipo haja ya kuwekeza kwa rasilimali zote kuhakikisha huduma zimetolewa kwa wakati.
Implementation is very weak. And in some cases, the MOU just remained that, MOUs, without any follow-up. It is very important that we optimize on the available resources that we have. Through the presentation by the State Department of Foreign Affairs today, and the PS Abraham Sing'oei is here, we also expect all ministries to start taking the necessary follow-ups and report progress in our next NDIC meeting.
Tukiachana na hayo, viongozi wa mashinani wa muungano wa UDA mjini Mombasa wamekashifu vikali uundaji wa miungano unaoendelea kufanyiwa ama kufanyika na viongozi mbalimbali wa Pwani. Wanadai kuwa huu si wakati mwafaka na kusisitiza badala yake hitaji la dharura la juhudi za pamoja katika kufikisha huduma muhimu kwa wananchi. Hata hivyo, wakiongozwa na mratibu wa kaunti hiyo ya Mombasa Samiri Omar, viongozi hawa wa mashinani wamenyoshea vidole viongozi wa chama cha kitaifa kwa kushindwa kwao kuanzisha muundo thabiti wa chama mashinani, haswa katika jiji muhimu la bandari la Mombasa.
Ikiwa wewe nyumba yako umeiachilia na unashindwa kuiunganisha, basi wewe hufai hata hicho kiti kupewa kama mwakilishi wa vice chair ndani ya national. Sisi tunasema leteni maendeleo kwa wapwani ama kwa wakazi wa Mombasa, tuwacheni ubinafsi na uchoyo wa maendeleo.
Tunataka maendeleo mashinani, tunataka tuone vile wananchi wataishi kulingana nini. Sasa hakuna kura, na huu muungano wenye wameungana hautusaidii hapa Mombasa County, kwa sababu wao ndio walikuwa katika viti hapa Mombasa County na hakuna mtu aliona mabadiliko yote hapa Mombasa. Kwa hiyo siasa ya mtu kuangalia tumbo lake, mimi kama mama kwanza sitakubali, kwa sababu tuko mashinani, wanaoumia ni wale wale kila siku, wanaofaidika ni viongozi wa Mombasa.
Hapa ni kama kuna njama fiche, hapa kuna siasa za kugawanya, hapa kuna siasa za kubagua. Mkenya yoyote sehemu yoyote ana haki ya kutetea kiti mahali popote. Kwa hivyo hizi njama za kusema ati tuungana tulete umoja ndani ya Mombasa ama Pwani, alafu mbunge fulani anaondolewa, mimi nimekataa, na hiyo it's not the right way to go. Hapo ni kama twavunja chama, hatutengenezi.
Na tukiachana na hayo, waziri wa kawi Davis Chirchir amezindua kituo cha kitaifa cha kufuatilia usambazaji wa umeme nchini. Kituo hicho Ambacho kimegharimu milioni 50 kinatarajiwa kusaidia katika kupambana na kupotea kwa nguvu za umeme. Akiongea katika uzinduzi huo, waziri amesema kuwa kituo hicho ni cha pili nchini ambacho kitaboresha usambazaji wa umeme kote nchini. Chirchir ametaja kuwa mwaka jana wamekumbwa na kupotea kwa umeme kila mara nchini nzima kutokana na kutomakinika kwa baadhi ya wafanyikazi baada ya kuweza kutwikwa majukumu mengi zaidi. Hivyo ufunguzi huo utasaidia pakubwa kupambana na hali hiyo.
Leo Rabai substation kuzindua mradi wa National Control Center. This is the center that basically has visibility of the whole network in the country. It is where we can basically control all the facilities at the national level. We have a similar facility in Nairobi, which is been the only facility without a backup. So today we are happy to launch a backup national control center here in Rabai, which will support us. In fact, the network today is being controlled from Rabai, the whole national network. What that basically means is we have a redundancy. We can fall back to be able to support in case there was a challenge, like during the days of COVID, if a lockdown was pronounced in one region, we'd be able to fall back to another region. If there was a disaster in one region, we should be able to fall back to the other region. We have similar other four regional centers. This was a regional center that has now been upgraded to do that function. We want to thank the KfW, German government through KfW, who facilitated the upgrading of this station from a regional control center to a national control center. And as commissioned today, we have a fallback, and therefore we are more confident in terms of supporting the network to even have a better availability than we have had before.
Na mtazamaji, kwingineko, ulimwengu wa sasa umetawaliwa na utandawazi, jambo ambalo limepelekea elimu kuwekwa kipaumbele katika malezi ya watoto wa Kiafrika. Kwa zaidi ya miaka 10, kanisa la Compel Ministries huko Webuye limeanzisha shule kwa lengo la kuwasaidia watoto hao kutoka familia ambazo hazijiwezi kupata elimu bora. Hata hivyo, Duncan Kuba anatuarifu zaidi alipotembelea eneo hilo.
Baada ya machafuko ya mwaka 2007, 2008, familia nyingi zilikosa makao, familia zingine kusambaratika, idadi kubwa ya watoto wa kurandaranda ikiongezeka. Eric Mdenyo, mkurugenzi mkuu wa jamii ya Compel Ministries inayosimamia shule ya msingi na ile ya upili ya Compel, anasema kuwa hapo ndipo msukumo wa kuwasaidia watoto wasiojiweza katika jamii pamoja na kupata elimu na malezi ulipoanza.
It was as a result of the post-election violence 2008 that drove us to begin this kind of project, because we encountered so many children whose parents had perished from the violence that took place in this country by then. And we thought beginning a center like this would be a place of hope for the children who have no one to take them to school, no one to encourage them, no one to help them out. And so, yeah, that was the reason as to why we began this project.
Kwa mujibu wa mkuu wa usimamizi katika shule ya Akademia ya Compel, Ann Mukara, idadi kubwa ya wanafunzi shuleni humo ni kutoka katika jamii chochole, huku gharama ya wanafunzi hao ikisimamiwa na bodi ya shule kupitia wahisani tofauti.
Most of the pupils here are orphans. Some have been brought in by the children's department from the streets, abandoned in the streets. So when they come here, we try to embrace them. We try to take them in, and they cope up. So far, we have not seen cases of children who have come here and gone back to the street. Those who have come here have embraced education, and they are getting on well. For those who are not able to pay fees, we have taken their children on board, and we sponsor them, we help them to learn without even paying fees. So I would encourage the community around to keep on bringing the children who are not able to go to school so that we can see how we can come in and help them.
We've had a team from the Compel Outreach International coming to do medical camps every August. We've Had a few people coming in to support those kids. And pole pole, God has helped us.
Kando na shule ya Kompel kuwa ya kibinafsi, changamoto ni tele. Baadhi ya wanafunzi walio na uwezo wa kulipa karo wakikosa kulipa kwa wakati, huku serikali ikiondolea ada ya kujisajili kwa kila mwanafunzi kwenye mtihani wa kitaifa.
Like any other school, we have challenges which are normal. Sometimes you find that the people who come from home fail to come to school when they have no meals at home. Sometimes during the rainy season, you find that most people will not come to school because of the cold weathers, because they are not adequately dressed. But as a school, we come in and see how we can help them. Yeah, we also have a challenge with those who pay fees. As much as the fees is very little, it is a challenge. We don't get capitation from the government because this is a private school. But initially we used to pay examination fee for our candidates. But like 3 years ago, the government came in. And so no private candidate pays for examination money. So that is how the government is helping us.
Michezo pia imeenziwa na wanafunzi zaidi wakipata fursa ya kushiriki na kuonyesha talanta zao, hatua inayoshabikiwa naye Ann Mukara pamoja na kocha wa timu ya soka shuleni humo George Mutimba, ambao wanawaelekeza vijana hao kuwa masogora katika nyanja zingine tofauti na masomo.
We take part in football. We take part in all the events that are done in other schools.
Job yetu ni kusaidia hawa vijana wale wenye hawajajiweza kusoma na wako na talent, tunawaleta hapa kwa shule ku talent yao inawasaidia kusoma. Wale wenye wamepotea wametoka shule maybe au waliachia kwa njia kusoma, bado tunaweza waambia essence ya kusoma, wakicheza ball inamsaidia na nini kwa community. So tumetoa wachezaji wengi na bado tuna imani kuwa tunaenda kutoa wachezaji wengine wengi.
We have others who have joined KPL clubs like KCB, Homeboys, and they are paying them well, courtesy of going through our systems here.
Shule hii ya Kompel imewalea na kuwakuza watu mahiri katika jamii. Matumaini ya kijana yeyote ulimwenguni ni kuwa mtu wa maana katika jamii, na katika jamii ya Kompel ni kulelewa kwa misingi ya dini.
Shukran Duncan Koba kwa ripoti hilo kuhusiana na elimu ni ufunguo wa maisha. Na kwingineko, kikundi cha wakazi wanaoishi na ulemavu wadi ya Chaani gatuzi ndogo la Changamwe wamefaidika na mradi wa viti vya magurudumu 150 kutoka kwa shirika la Safaricom almaarufu Safaricom Foundation. Aidha, mwenyekiti wa kikundi cha walemavu Chaani James Mutua ameshukuru shirika hilo na kuwarai wanaoishi na ulemavu kujiunga na vikundi mbalimbali kuepuka swala la omba omba mitaani.
Haijalishi kwamba pia sisi ni walemavu, lakini kwa sababu tuko na mikutano hapo huwa tunalipa ili kikundi kijiendeleze. Sasa Safaricom Foundation nimewaongezea wengine 150. Mimi nimekuja kushukuru na kushuhudia na kusema, yani kama makundi yote yangejitolea hivi, yani ni ile kufundisha mtu kuvua samaki, yeye mwenyewe ajue kujiendeleza, asiwe ni mtu wa kutegemea wengine na kuombaomba. So kama chairperson wa Changamwe nimekuja kushuhudia na kuwapongeza pia Safaricom na kuwakaribisha wazidi kuwa na coordination na sisi katika masala mbalimbali ambayo tunafanya sisi kama network. Tunapanda miti, tunafanya advocacy, tunafanya awareness. Tuko na mambo mengi ambayo vikundi vile vingine vyote ambavyo vimejiunga na network zinafanya kibinafsi. So tulikuwa tumekuja kwa ajili ya shughuli hiyo na tunamshukuru Mungu kwa sababu hawa wenzangu sasa si katika grupu ya ombaomba, sasa ni watu wanaweza kujitegemea na kujiendeleza.
Majina yangu naitwa Aziz Alfan, mimi nafanya civic education na mara nyingi nalenga disability na kina mama. Hasa huwa tunajaribu kuwajenga uwezo wao waweze kuelewa kujimanage na pia kuangalia vikundi vyao sana sana na kuweza kuwa na ule uwezo wa kuengage leaders.
Kwingineko, tukisonga mbele, Sara Mweni ambayo ni kunradhi mtazamaji, tukisonga mbele angalau tuweze kuangalia swala lingine kuhusiana na jinsi ambavyo hali hii imeweza kuweza kuwajibika. Ni vyema kuweza kuangazia swala la walemavu ambalo serikali pia imeweza kuchangiwa ili kuweza kuinua jamii tofauti tofauti. Hata hivyo ni vyema kuweza kuangazia swala nzima la walemavu kote nchini liweze kuweza kufaidika hususan na viti vya magurudumu na mahitaji mbalimbali za kijamii. Na tukiendelea kusonga mbele ambapo tunaweza kuangalia swala hilo ni kwamba twende pumziko fupi, tutakaporejea tutakuwa tukiangazia mengine masuala ambayo tumeyapea kipaumbele hii leo.
This Friday, the 29th of March, join Reverend Felix and Pastor Ann Kavoy for the Good Friday and Holy Communion service at the Redeemed Gospel Church Buruburu from 10 a.m. to 12:30 p.m. See you there.
Karibu mtazamaji. Kwingineko ni afueni kwa wanafunzi wa kike wa shule ya msingi ya Sio katika eneo la bunge la Kanduyi kwa Sio baada ya kupokea msaada wa sodo kutoka kwa kundi moja vikundi vya kijamii. Kwa mujibu wa viongozi wa kundi hilo, hatua hiyo inapania kusaidia wanafunzi hao kuhudhuria vipindi vya masomo bila tashwishi baada ya wengi kuathirika awali. Mwalimu wa shule hiyo Monica Indai anahoji kuwa msaada huo ni nafuu kwa idadi kubwa ya wanafunzi shuleni humo, akisema wengi wanatoka kwenye familia ambazo hazijiwezi na wataweza kujimudu kwa sodo hizo ambazo zimetolewa na vikundi hivyo.
Leo hii wakati tunaelekea msimu wa Pasaka, tulionelea ni vizuri kama tunaweza kuja kutembelea watoto wetu wasichana wasio primary school, at least tuwaletee pads, kwa sababu sisi pia tumekuwa wanafunzi na tunaelewa hiyo hali. So tukaona kuliko tuanze tu kuingia Pasaka kabla tuingie Pasaka, tumalizane na watoto wetu.
Na rai yetu tu ni kuwa tumechukua siku ya leo kwa sababu ni siku ya maana, ni siku ya mwisho Yesu alitumia kula sapa na wafuasi wake. Na pia katika siku ya leo amependekeza mambo matatu: kupenda, kutoa na ushirikiano, watu washikane kwa uzuri kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tumechukua fursa hii kama kikundi ya Timu Jeshi kusimama na kutoa na kuanza harakati ya kutaka kusimamia watoto wenye wajiwezi na watoto wenye mapato kidogo ya riski imekuwa ngumu kwa wazazi huku nje. Watoto wetu wasichana wanapitia challenge kaunti ya Bungoma. Tumeona ni mojawapo ya ajenda yetu katika mji wa Bungoma. Timu Jeshi imejengwa Bungoma, imebase Bungoma. Tunataka kuanza mikakati ya shule within Bungoma kusaidia watoto wetu wa kisichana. Hizi challenges, issues mingi, mtoto anapoenda period, saa zingine familia inaweza mnunulia pads, saa zingine iwezi. Watoto wasichana wanateseka, kuna infection wakati anatumia vitu chafu kujizu.
Shule yetu iko kwa slum na wazazi wengi hawajiwezi.
On behalf of St. Teresa's CEO Comprehensive School, I would like to thank the Team Jeshi for supplying to us the sanitary towels. I would like God to bless them much. Thank you.
Kwingineko, tukisonga mbele, wakazi wa Changamwe wahusishwa katika kutoa maoni kuhusiana na mradi wa CFS stesheni ya makontaina unaotarajiwa kuanza hivi karibuni maeneo ya Dunga Unuse. Aidha, kikao hicho kilichojumuisha naibu kamishna wa gatuzi dogo la Changamwe, machifu, wananchi na wanakandarasi wa mradi huo imekuwa cha mafanikio dhidi ya wakazi walioko maeneo ya mradi na mwanakandarasi huyo.
Kwa upande wake, Duncan Otoma ambaye ni mwanakandarasi ameahidi kuwa masuala ya kazi za mkono ni ajira kwa wakazi wa maeneo hayo yatazingatiwa na pia fidia kwa wale wote ambao mradi huo ama ardhi yao imeathiriwa na mradi ambao umeanzishwa. Vilevile hata hivyo, ambaye ni kamishna mkuu wa Changamwe Nicholas Kaito amesema kuwa wakazi na viongozi wamekubaliana shirika liendelee na mradi huo, akidai utaleta maendeleo katika maeneo nzima ama eneo la Changamwe.
Tuko na mradi pale ambao ni wa CFS na tumefanya public participation forum. Nashukuru because of the turn up na pia uongozi wa ili eneo, because kutoka siku ya kwanza wameweza kutushika mkono, kutuelekeza, na tunashukuru kabisa. Pia wakaji wamekuwa they've been positive, ndio kukosa reaction hapa na pale, of which watu wanapokuja kwa meza ni mambo ambayo yanaweza kuzungumziwa na pia tunaweza kusahihisha. The outcome today's meeting, it's been good. And there are things as clients, as investors, as the contractor, we need to work on. And we've agreed we are going to join hands and work on them because no one is perfect. And we learn every day. Life is a learning process. And we are very optimistic that we'll be able to meet the expectations of the locals around. Because
Siku ya leo tumekuwa na public participation kwa shirika ambalo linaitwa Precision Freight Station CFS ambayo iko Changamwe, eneo la Dunganuse. Mkutano umekuwa mzuri, imehudhuriwa na wananchi wa Changamwe, imehudhuriwa na viongozi wa Changamwe, na kwa pamoja tumekubaliana shirika liendelee kwa sababu inaleta maendeleo Changamwe, lakini
Conservation na management ya mazingira lazima kuwe na public participation. So tumekuja hapa kwa sababu kuna project ambayo yafaa itengenezwe huku chini, na kila mtu anaelewa ile faida ambayo project ikija mtaani huwa inaleta.
Kwingineko, viongozi kadhaa kutoka kaunti ya Mombasa wameshirikiana pamoja kupinga vikali jinsi kampuni ya ushonaji ya Simba Apparel APZ ilivyowafuta wafanyikazi takriban 6,000 bila sababu au idhini inayotakiwa. Hata hivyo, wakiongozwa na mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi, wameitaka idara ya muungano ya wafanyikazi kuingilia kati ili haki itendeke kwa wafanyikazi hao. Pia imeelezea vilevile ya hapo awali kampuni hiyo imekuwa na mgogoro na wafanyikazi kwa njia moja au nyingine. Hata hivyo, mwakilishi wa wanawake bungeni Zamzam Chimba Mohamed ametaja baadhi ya mateso wanawake katika kampuni hiyo wamekuwa wakipitia, ikiwemo kufanyishwa kazi kupita kiasi na kushurutishwa kimapenzi, jambo ambalo wamelishtumu vikali.
For the sake of kugoma. Walikuwa wanasema kampuni imenunuliwa na mtu mwingine ama tajiri mwingine, kwa hivyo nyinyi sasa hamtakuwa wafanyikazi wetu kuanzia tarehe fulani. Watu wakauliza, je, pesa zetu zile za miaka tumefanya kazi, nani atalipa? Ni nyinyi ama ni tajiri yule anakuja? Hawataki kujibu hiyo swali. Ndio baadaye wakafunga kampuni, lakini tulipoleta vikao vya bunge ikabidi sasa wawalipe. Mlilipa ama mkulipa? Hamjasema asante, lakini mlilipa, si ndio? Ndio. Mlilipa ama sio? Sasa wakaona round 1 wameshindwa, si ndio?
Haya makosa yote, I've taken a pro bono lawyer ambaye ameshikana na FIDA na yote tunapeleka mbele. Sasa tutasimama nao kotini tuhakikishe haki zenu mmepata. Tumeelewana? No one should harass you in your country. You should not let anyone harass you.
Nyinyi haki yenu mtapata. Na sisi tunamwambia yoyote anayetaka siasa ya 2027, tunataka tukuhesabu katika haya masaibu ambayo tunapitia. Ni kweli ama si kweli?
Na mtazamaji, serikali ya kitaifa imeahidi kujitolea kwake kufufua upanzi wa pamba eneo la Sirisia na Teso Kaskazini kama njia mojawapo ya kuhakikisha wakazi wananufaika na mazao ama zao hilo. Katibu wa kudumu katika idara ya viwanda Daktari Juma Mukhwana anahoji kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeweka mikakati ya ufufuzi wa kilimo hicho na kufufua kiwanda cha malaksi kama njia mojawapo ya kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
Mbunge wa Sirisia John Waluke pamoja na Oku Kaunya wa Teso Kaskazini wakiunga mkono juhudi hizo za serikali, akisema wakazi katika maeneo hayo ama maeneo bunge hayo watanufaika pakubwa na kilimo cha zao hilo la pamba.
Pamba ni kitu wakulima walikuwa wanapanda hapa Bungoma, na kwa sababu ya mabadiliko ya mambo ya biashara pamba ilianguka. Saa hii vile tunaongea, we are spending kama nchi 400 billion kuimport nguo mpya na also ile mtumba kutoka nje. Hii nguo ambayo tunaleta hasa nguo mpya ni pamba ambayo watu wengine wamepanda huko India, Pakistan na watu wengine. His Excellency the President amekuwa very clear ya kwamba tunataka tununue nguo zetu ambazo zinatengenezwa hapa Kenya through an initiative called Buy Kenya, Build Kenya. So amekuwa ametutuma hapa ili tukuje tu revive mambo ya cotton. Wiki hii tulianzia Migori, Homa Bay, Monday, Kisumu, Siaya, tumekuwa Busia jana, leo tuko hapa na bado tunaenda kwa karibu 24 other counties.
Matatu, moja ilikuwa ukosefu ya mbegu ya kutosha ya kupanda. Ya pili, wamekuwa hawana soko kamilifu, na tumearifiwa hapa na PS iko soko sasa. Na ingine ambayo wakulima wamekuwa na shida ni kuwa zile ginneries ambayo inachukua pamba ili kutengeneza lint zilianguka, kama Malaba Malakisi, ile ginnery iko Malakisi ilianguka hapo awali.
Na mtazamaji, ni hatu kwa sasa tuliokuandalia majira ya saa 1. Mwendo wa saa 3 tarejelewa na habari zaidi katika lugha ya King'eng'e na Fred Njiri. Jina langu ni Emmanuel Marwa na kutakia usiku mwema, tupatane hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.